Lazima kwanza tujue nani alikosea wapi na alifanya nini ambacho hakikufaa, ndipo sasa tuanze kuzungumzia suluhu ya kuweza kuangalia. Kwa hivyo nikimchambua askofu ni kwamba yeye anatuzungumzia tuliko sasa, kwamba tumeelekezwa katika uongozi ambao una ujeuri, ambao haujali utu, ambao hamsikizi mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo anasema tutoke katika uongozi wa aina hii, turudi katika kuyatia masikio ili kumsikia kila mwananchi wa Kenya.
Na unaposema kwamba tutoke kwenye uongozi tulioko kwa sasa, tuelekee kwenye uongozi ambapo tutaweza hata kumpa sikio yule ambaye analalamika, taratibu ni zipi?
Ndipo tunakuja katika swala la watu kukaa chini na kusikizana. Huenda ikawa wale walioko katika mamlaka, na tunazungumzia uongozi mzima wa kisiasa, ni kwamba wao labda wanazungumza lugha zao za kisiasa ambayo ni tofauti na ziko mbali na lugha za mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo tutakapokuwa na mazungumzo ana kwa ana kwamba wananchi wasikizwe, kwa sababu wawakilishi ambao wananchi labda walituma ili wawasaidie kupaza sauti, zile sauti hazijasikika inavyotakikana, labda wamezembea pahala, labda wamelala kazini. Kwa hivyo lazima tukifanya mazungumzo hasa ya kitaifa, ili kwamba isikike shida iko wapi na matatizo yako wapi, alafu kwenda mbele tutayatatua vipi.
Wakati sasa unapozungumza pia kuhusiana na swala la kufanya mazungumzo ambayo yataweza kumnufaisha huyu mwananchi na pia hadi kupanda kwenye vyeo vya juu vya uongozi, tuanzie wapi askofu? Kwa sababu mazungumzo yalikuwa yameanza, lakini yalifika mahali ni kama yalikwama. Hawa viongozi, kanisa litaweza kuwaleta pamoja vipi? Je, ni labda kutumia majukwaa kama hayo ya kuweza kutoa matamshi kama yale, ama kanisa lifanye vipi, ama dini ifanye vipi?
Agnes, taifa hili, hiyo sauti ya Archbishop ametoa, anasema tunahitaji maridhiano. Hiyo ndio kwangu ninaona na nilisikia anasitiza, na huo ndio mwito wa kanisa na ndio wito wa Kiislamu. Nasema hivyo kwa sababu tunakaa meza moja, tunazungumzia mambo haya kwa pamoja, na wakati huu sisi tuangalii Yesu, atuangalii Muhammad.
Hawaangalii dini ni gani, ni watu wote kwa jumla.
Kile tunachoangazia ni taifa letu, ni ule umoja wetu, ni ile njia hatari tunaona tunaelekea kama taifa. Lakini mambo ya utofauti wetu wa imani tumeyaweka kando kwa sababu sisi zote ni raia wa nchi hii. Na huo ndio mfano kwanza tungetaka serikali na opposition waelewe, waweke utofauti wao kando na waangazie lengo moja la kuleta taifa hili kwa upatanisho, na waangalie jambo moja ambao ni ya muhimu, kuleta amani na kulinda yale maendeleo tuliyoyapata tangia uhuru. Wawachke tofauti zao wakisema tusimamishe mapishano kwa sababu kwa maoni yetu kama watu wa dini, maandamano ni ya kikatiba na si mabaya, wanastahili kuandamana, lakini hayo maandamano yako kwa katiba ndio yale tunayoyaona. Hiyo ni swala moja tunajiuliza watu wa dini. Wakati tunapoangalia nchi kama Ufaransa, saa hii wanalalamikia maisha yako juu kama sisi, lakini unaweza kuona mtu ameenda maandamano na anabeba mtoto, mtu ameenda maandamano na mama ni mjamzito. Niambie, ni wangapi katika hayo maandamano yetu ya Kenya wanaweza kufanya hivyo? Mama mjamzito na ile haki yake, yule mtoto mdogo na haki yake, na baba yake akimbeba kwa mabega. Unaona, hii yetu inaonyesha machafuko, hii ingine ina amani.
Ndio sababu Wakenya hawawezi kutofautisha ni maandamano ama ni machafuko. Na hilo ndilo swali kuu tuko nalo kama watu wa dini. Na ndio tunasema kwa sababu wanaweza kukosa kila mmoja hakika ni lazima ajihisi msimamo wake. Na kile tunaona watu wa dini, na kulingana vile Archbishop Muheria amesema, ni misimamo mikali. Misimamo mikali ya opposition, misimamo mikali ya serikali. Nchi hii haiwezi kujengwa na misimamo ya aina hiyo. Ni lazima waelewe. Ni lazima waelewe, hata wakiwa na hizo viti, ni sisi raia tumewaweka pale.
Haya, kumaanisha kwamba ni lazima washushe pumzi wote wakiwa juu, hali haitakuwa tulivu.
Yes.
Kuna swala ambalo hoja ulitaja ukasema kwamba mahali tunaelekea karibu na matukio ambayo tulishuhudia mwaka 2007 na 2008. Na wiki iliyopita asubuhi ile Jumatano ya asubuhi ya siku ya maandamano, kuna kundi moja la dini lilizungumza kule Kisumu na washinikiza wananchi wadumishe amani, wadumishe utulivu. Na tangia wakati huo makundi kadhaa ya kidini yamejitokeza na kuwahimiza wananchi pamoja na viongozi wadumishe amani. Kando na kutoa matamshi haswa kwenye vyombo vya habari, wananchi waweze kudumisha utulivu na pia viongozi waweze kudumisha utulivu na kutokuwa na ubinafsi. Je, mumeanza kufikia pande zote mbili, viongozi wa upinzani pamoja na wa serikali, mumeanza kuwaleta pamoja?
Bila shaka kwa kutumia zile jumbe na kutumia washawishi wao, tumeanza kuwafikia. Ila kitu kigumu ni kwamba kuna msimamo mpaka sasa hapo tuliko. Upande mmoja, kwa mfano rais, mambo haya yote maandamano na yanayoendelea kwa upande wa rais, labda anaona kwamba yanaelekea katika kuhujumu serikali na katika kuweza kuiangamiza mamlaka ambayo yapo ya rais na uongozi wake. Upande wa pili vile vile wao wamechukua ama wametumia fursa ya tetesi za wananchi na malalamiko na matatizo yaliyoko. Kwa kizungu tunasema they are riding katika haya matatizo ili kuweza kufanya msukumo na kuielekeza serikali kwenye ukuta. Kwa hivyo tukiangalia malengo upande zote mbili ni kwamba upande mmoja wanatia kujihami kwa hali na mali, hali yoyote watakayoiweza. Na upande mwingine wanashinikiza kwa nguvu. Sasa hali hizi mbili, sisi tunaona kunakoelekea ni kwamba tayari tumeondoka katika maandamano. Binafsi mimi ninasema hivi kwamba tumeondoka katika maandamano na tunaelekea katika uharibifu. Maana tumeshuhudia tayari maafa, tumeshuhudia tayari maharibiko, tumeshuhudia tayari wanabiashara ambayo biashara zao zimeporwa. Kwa hivyo tumeshuhudia mandhari ama tumeshuhudia environment mzima ambayo imechafuka. Kwa hivyo hii hatuwezi kusema tena kwamba tunaweza kukaa tukitetea kwamba yanayoendelea ni sawa kwa upande zote. Upande ambao askari wametumika na serikali kwa hali yoyote kulinda ama kuzuia kwa njia ambazo zozote wanaweza, na kwa upande wa pili vile vile upping the game kila wakati. Maandamano ilikuwa siku moja nusu, nusu siku, alafu ikaja siku, alafu ikaja siku moja, sasa tunaelekea siku tatu, labda tutaelekea wiki. Kwa hivyo tunaona msukumo ambao unaelekea ni kwamba upande huu wana upande wao, na sasa tunasema kwamba wote wasitishe.
Na wakati umetoa hoja nzito, wakati unaposema kwamba taswira iliyoko kwa sasa tumejitokeza, tumetoka kwenye maandamano, tuko katika hali tofauti, ni ubinafsi wa viongozi wa pande zote mbili ambao sasa umetufikisha mahali tuliko kwa sasa.
Kitu la kusikitisha na ambalo tunajaribu kusahau kwa haraka ni kwamba viongozi wa kisiasa Ambao tuko nao kwa sasa ndio wale wale tuliokuwa nao mwaka 2007. Ila mchezo ndio umebadilika, huyu anachezea timu fulani na huyu anachezea timu nyingine, lakini ni wale wachezaji wale wale.
Ni kama soka.
Kwa hivyo lazima tujue kwamba hakujabadilika kitu kwa hawa ubinafsi ambao wako nao kama viongozi, isipokuwa tu wamebadilisha timu zao, jezi ndizo zilizobadilika. Kwa hivyo tujue kwamba kama sisi hatukuongea na sisi tusipozuia kwa sasa, wanaweza hawa hawa wakaturejesha kule tulikokuwa. Hii ndio ninamaanisha.
Asante kwa hiyo hoja. Nitamhusisha askofu. Ametoa hoja ambayo ni hoja nzito na kwa kweli hatuwezi epuka. Na wakati anaposema hawa viongozi sio wageni kwetu, walikuwepo na bado wataendelea kusalia. Sisi wananchi tunafaa kufanya nini?
Sisi kama wananchi, kwa sababu tumewachagua miaka 5, ni lazima tuvumilie endapo tunaheshimu katiba yetu, na endapo tutabadilisha miaka 5 tubadilishe. Hao ni maoni yangu sasa, kwa sababu shida ya wanasiasa wa Kenya, wacha niseme wanasiasa, ni kwamba, na ninakumbuka wakati devolution iliingia, sisi kama kanisa tulikuja na plani ilikuwa nzuri sana ya kusaidia devolution. Alafu nikakutana na wanasiasa mahali fulani na tukafanya presentation. Na tulipotoka nikauliza, endapo mnataka hii county ya sitaki kusema ni ya wapi, iendelee na iwe mfano. Sasa huu ndio mwelekeo, kwa sababu katiba ambao tuko nayo kama Wakenya ni ya kufaa sana. Tulipotoka nje, akaniita kando mmoja wao, kaniambia, "Askofu, umefanya marvelous, lakini wacha nikuambie, hakuna mwanasiasa atakaye support jambo kama hili la kufungua macho mwananchi. Sisi chakula yetu ni ignorance ya mwananchi, ignorance ya mwananchi."
Kwa sababu akierevuka
Akierevuka. And ile shida tuko nayo, Agnes, sasa ni kwamba, na ni kulingana na vile Sheikh amesema, ni kwamba ignorance ya watu wetu, wawe wasomi wawe wasio wasomi, sisi sote in the quotes tuna ka ignorance hata kaki haki za binadamu, katiba, ignorance nyingi hata ya wakati wa uchaguzi, na hatuwezi kujikomboa kwa sababu wao wanafurahia. Hiyo ndio fertile ground, na hiyo ignorance ndio hivi sasa wameishika mateka tena katika jambo hili, na ndio umesikia Sheikh anasema, na nilitagua kusema sasa Wakenya hawatofautishi maandamano na machafuko.
Na machafuko.
Kwa hivyo tuko pale, na endapo tutajikomboa ni lazima wasikie sauti. Saa ingine wakisikia watu wa kidini kama sisi, wanatuona sisi ni kama sio wasomi, hatuelewi, tunaelewa na mambo ya mbinguni peke yake. Hatuelewi na mambo ya mbinguni peke yake, tunaelewa hata na zaidi.
Mnaelewa hata zaidi.
Mungu anazungumza nasi na tuna hiyo hekima na hicho kipali cha Mungu cha kuona shida kama ile tuko nayo na kusema hey, na hiyo ni kulingana na maandiko, hey, taifa linaenda vibaya, mwelekeo tunaochukua kama taifa ni mbaya, ni wa maafa, na wasikilize.
Mko na hiyo hekima.
Na ndio sababu tungetaka tukiendelea hawa, kwa sababu Raila, Honorable Raila, yeye ni Mkristo.
Haya, pia
Hata kama hawezi kusikia wale wako mbali, si Ole Sapit ni bishop wake, si amkubali waongee ili waelewane kimambo ya mbinguni na ya hapa duniani, waunganishe. President Ruto pia si yako na bishop wake mahali, angalau waweze kuwasaidia washuke kidogo na hayo misimamo mikali.
Wasisahau ya kwamba wana deal na community ambao ilikuwa hurting, ilikuwa imeumia. COVID-19 ilituumiza. Watu wengi walipoteza biashara zao, wengine walikufa wakapoteza watu ambao walikuwa ndio tegemeo lao. Na tulipokuwa tukiendelea baada ya COVID kidogo hivi, ukaingia ukame taifa nzima,
Kukawa na madhara mengi sana.
madhara mengi yakaendelea. Sasa hicho kidonda pia kikawa akijapona. Na wakati huo ndio tuliingia kwa uchaguzi. Na angalia sasa hii siasa sasa mbaya, mwananchi anaumia emotionally, mwananchi anaumia kimwili, mwananchi anaumia sana.
Kwa kweli bila shaka hapa mwananchi ndiye ambaye anaumia zaidi. Namwona pia Esther Waringa ambaye ni rais wa shirika la PSG ambalo linajihusisha na masuala ya uongozi. Karibu sana, ingawa umeingia kuchelewa lakini ni sawa.
Shukran sana Agnes.
Mumekuwa pia na kikao na waandishi wa habari. Kwa kifupi tu mumezungumzia kuhusiana na masuala hali halisi ilivyo kuhusiana na kisiasa nchini. Tupe kwa kiduchu tu.
Ndio, pole kwa kuchelewa na nimekuwa na kikao na wanahabari, manake nimefurahia mwananchi akielevuka things change, eh?
Ni sawa.
Kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba tumekuwa na hiyo kikao manake tulikuwa tunataka kuangazia Jamhuri ya Kenya yaenda wapi and what is the sustainable solution that we can give to the country. Na tumesema ya kwamba sasa tumeerevuka na tukajua ya kwamba wanasiasa hawatusaidii. Na pia tukajua ya kwamba uchaguzi hautusaidii, na tukasema ya kwamba wanasiasa wale wamekuwa elected hawasaidii jamhuri. Tukasema ya kwamba can we switch to wizara za serikali?